Taji ya utukufu na
Tumebarikiwa
Amen.
heshima.
na mtume
Amen.
Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
ambaye ni rafiki wangu wa muda mrefu,
Amen.
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
na
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu.
nimeshawahi kuhubiri kwa madhabahu yake,
Umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
kaniamini kabisa, nikahubiri
Amen.
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
tena siku nyingi.
Amen.
Na alipokuwa anakuja, anatoka Nairobi anakuja, tukazungumza na yeye, na leo nikasema hapana, hawezi kwenda, hawezi,
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
Amen.
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
inatakiwa tunahitaji unene jambo moja.
Amen.
Umemfanya mdogo punde
Amen.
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 kuliko Mungu.
Kwa hiyo
Umemvika taji ya utukufu na heshima.
muda si mrefu tutampangia mkutano, si hivyo?
Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Ay, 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 ay.
Umevitia vitu vyote.
Tutampangia mkutano katikati hapa, tutakuwa na mkutano fulani tutakuwa nayo baada ya hiyo, ama tunaweza kuchanga vyote, kwa sababu itakuwa mkutano ambayo utakuwa na uwepo wa Bwana.
Amen.
Kwa hiyo ninamjua, ninamtambua.
Amen.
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 Si hivyo?
Amen.
Ninamjua, ninamtambua.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo atatubariki.
Amen.
Wangapi wanataka wabarikiwe na Bishop Gabriel Wisdom?
Amen. Amen.
Wangapi wanatamani kubarikiwa?
Ay, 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 ay.
Ninataka upigie Yesu makofi mazuri.
Ay, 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 ay.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ninamwachia nafasi wakati anapokuja, simama kwa miguu yako na shangilia Yesu.
Ay, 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 ay,
Wakati anapokuja, shangilia Yesu.
ay, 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 ay,
Shangilia Yesu.
ay, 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 ay,
Amen.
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 Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato. Oh, alafu sauti iwe chini, siwe juu. Volume I mean. Kwa Yesu wastahili sifa. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato. Oh, kwa Yesu wastahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Tifu mtakatifu, na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu, pokea sifa na utukufu na heshima Bwana, pokea sifa na utukufu na heshima Bwana. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Takatifu, mtakatifu, na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasongea mbele zako.
Tunaleta maisha yetu, nafsi zetu kwako kama sadaka. Tunaomba ukatuoshe kwa damu itakasayo, damu ya Yesu Kristo. Baba, tukafanyeke sadaka inaweza kubalika, tena safi, tena ambayo ni ibada mbele zako. Asante Baba yetu na Mungu wetu. Naomba ukazungumze nasi kama vile mzazi huzungumza na watoto wake. Ukatupe neno lako la ahadi na tena ambalo ni uzima. Kwa jina la Yesu tumeomba, mtu aseme amen. Nasema mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Appreciate mchungaji wako Pastor Dudu. Appreciate you are servant of God. You are man of God. Let's appreciate. Amen. Bwana asifiwe sana. Unaweza keti katika uwepo wa Bwana. Sijui mchungaji ana survive naji na hii naona ikiwa juu sana kwangu, nimezoea chini kidogo, na mimi nafikiri ni mrefu kumuliko. Sasa tutamanage. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Appreciate wacheza vyombo, wanacheza muziki mzuri, tena inapendeza. Amen. Hallelujah. Natamani niimbe wacheza gitaa wawili waende wanichezee kule Nairobi. Zangu zimebaki hapo chini, sina wachezaji. Bwana asifiwe. Unajua mimi ni kisirani, kwa hivyo tumekosana na wengine. Bwana asifiwe. Nitasema mambo mawili ama matatu na Bwana atakubariki. Amen. Majina yangu shaambiwa, naitwa Apostle Gabriel ama Bishop Gabriel Wisdom. Labda umekutana na mimi siku moja, nimekuwa na kufanya mikutano hapa Nairobi, hapa Lodwar kwa muda, lakini miaka miwili mitatu nimepewa assignment tofauti. Wakati ule nilikuwa nafanya healing school, Mungu alikuwa amenituma Lodwar kuponya watu. Bwana asifiwe. Na nilifanya ile kazi kwa muda ule, na alinipea kazi ingine ndio nafanya kule Nairobi, na nachunga kule Nairobi. Amen. Bwana asifiwe. Nitashiriki tu faida tano za kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Na niseme ya kwamba kusudio la shetani kushika watu mateka ni wasije wakamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Vile unaona watu wana pesa, wana maisha mazuri yao wenyewe, wameweza kufanikiwa kuyakaa, ni kwa sababu kwa njia moja ama nyingine sehemu fulani imetekwa nyara. Bwana asifiwe. Shetani huteka nyara tu mtu asije akapata nafasi ya kumtumikia Mungu. Na kama mtu hana nafasi ya kumtumikia Mungu, basi inamaanisha ya kwamba maisha yake haina faida ya kiuzima. Elewa, kuna mambo ambayo ni ya uzima na kuna mambo si ya uzima. Bwana asifiwe. Chakula ambacho unakula, Biblia inasema ya kwamba chakula ni cha tumbo na tumbo ni ya chakula, lakini Bwana ataziharibu zote. Kwa hivyo mtu yoyote maisha yake anafanyia tumbo kazi, anafanyia kitu ambayo itaondolewa. Kwa hivyo Mungu hatalipa mtu mbinguni kwa kukula sufuria mbili ya githeri na mboga sahani nne. Bwana asifiwe. Hata Mungu hatalipa mtu mbinguni kwa kukula chapati mbili na nyama choma kilo 1. Hakuna faida yote mtu atalipwa mbinguni. Tengeza mtu mwambie hakuna faida ya chakula ule unakula isipokuwa kunona. Bwana asifiwe. Tunapofika mbinguni utamwambia Mungu nilikuwa na bidii ya kukula. Hata mbinguni hautalipwa kwa kuvaa vizuri. Kuvaa vizuri unalipiwa hapa duniani kwa kukaa smart. Hakuna zawadi mbinguni utaambiwa wewe ulikuwa unavaa mavazi mazuri kanisani. Aidha ulivaa miskati ama ulivaa refu, hakuna kulipwa kwa kuvaa refu ama kupigwa kuvaa fupi. Kila mtu, hiyo sio kazi ambayo ya busara, lakini ni hali ya kujitayarishia kufanya kazi, kwa sababu mtu aliye na kufa njaa hawezi akahubiri Mungu. Mtu ambaye ako uchi hawezi akahubiri Mungu. Mtu ambaye hana mavazi mazuri hawezi akamhubiri Mungu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ya mtu ambao ni primary. Katika maisha kuna mambo ambayo ni primary. Kwa mfano kupumua ni primary. Kupokea Roho Mtakatifu ni secondary. Unahitaji upumue alafu pokea Roho Mtakatifu ndio ufanyie Mungu kazi. Kama upumui huwezi ukatumikia Mungu. Kwa hivyo shetani anapenda kufunga watu kwa hali ya mambo ya primary. Akishawafunga anawafanya wanaishi kutafuta mambo primary. Bwana asifiwe. Wanakosa kufanya kile ambacho ni cha muhimu, ambacho kina ufaida wa kimilele. Na kama mtu hajafanya jambo ambalo lina faida la kimilele, ana zawadi ya kimilele.
Bwana asifiwe sana. Tingiza mtu mwambie ni vizuri tumikie Mungu na ulete katika ufalme wa Mungu faida ya milele. Na pia wewe ujipatie faida ya milele. Bwana asifiwe. Elewa hivi ya kwamba kuokoka kunapatia mtu kipawa kimoja. Maandiko yanasema ya kwamba na wale watavumilia mpaka mwisho wataokolewa. Kumaanisha kwamba mtu yote atakaa kwa Yesu mpaka siku ya mwisho, ule mtu atapata uzima wa milele. Lakini kule mbinguni maandiko yanasema kwamba watu watavaa taji tofauti. Biblia inasema kuna watu watang'aa kama jua na kuna mtu atakaa kama hii balba. Bwana asifiwe. Na kuna watu watakuwa na utukufu mkubwa kwa sababu aliokokea kwa kitanda ya mauti. Hata hakuna watu hakujua aliokoka, aliomba kimoyomoyo. Mungu leo ninaenda. Anaomba kama mwizi pale msalabani. Mwizi pale msalabani aliomba maombi hiyo. Akamwambia, "Ee Bwana Yesu." Lakini uzuri yake iliandikwa. Bwana asifiwe. Kulikuwa na mtu wa kuandika na ikatuonyesha ya kwamba pia wezi waliokoka. Yeye anahubiri tu kwa kuokokea pale. Lakini ukiokoka kimoyomoyo ndani ya kitanda chako, Bwana Yesu leo mimi naona naenda. Jana mashaitani walikuwa wamenikujia, lakini ukanisaidia. Ninaomba leo nisamehe dhambi na makosa, alafu unichukue tu mashaitani wasinichukue. Na hiyo maombi inakuokoa. Ukimaliza kuomba unapiga teke zako unaenda. Bwana asifiwe sana. Sasa ule mtu hawezi akasema kwamba anapanga laini na Pastor Dudumu Yaya wapewe zawadi. Yeye anasema kwamba ushafika mbinguni, ya kwako imeisha. Lakini kuna watu maandiko wanasema watapigwa taji kubwa. Bwana asifiwe sana. Na shetani hataki watu watumikie Mungu wakiwa hapa duniani, kwa sababu akimtumikia Mungu kazi ya Mungu itaenea. Na ndiposa watu wasimtumikie Mungu wanashikwa nyara. Mtu yoyote ameshategwa, kwa mfano kama mtu ameshikwa jela, wale wako pale lodwar Prisons. Hata kama ule mtu ni daktari au wagonjwa amuke, hata wale wako pale hospitali ya tibu. Yani mgonjwa, wagonjwa wale wako hospitali, yani wale wagonjwa wako hapo prison, na ule mtu ako prison ni doctor atibu. Unanielewa? If a doctor be in prison, he cannot exercise medics. Kwa hivyo mtu akishikwa mateka, haijalishi uwango wa kipawa, maarufu ama uwezo alio nao, anafanyikanga almost useless. Elewa, hakuna mtu useless, kila mtu kuna ukuu ndani yake. Kile imefanyika ni ya kwamba haijafunuliwa. Tingiza mtu mwambie ndani yako kuna ukubwa, whether ulikanyanga shule ama hukukanyanga. Shule haikuanzishwa na Mungu, na kabla shule kulikuwa na watu werevu. Suleimani alikuwa mwerevu, hakuenda Cambridge University. Suleimani alikuwa mzee mwerevu kabisa duniani, hakuenda Makerere University, hakuenda Nairobi University. Yeye kwa sababu hekima ni kipawa kinapeanwa na Mungu, na mtu akaweza kupata Mungu, mtu akaweza kuwa huru, anakuwa mwerevu zaidi. Actually hata kama uko hapa na unataka kuwa mwerevu, naweza kukufundisha jinsi ya kuwa mwerevu. Very rahisi. Ukitaka kuwa mwerevu kabisa na ulikosa kwenda shule, unasoma Biblia yako Genesis mpaka Revelation, unasoma tena, alafu unaitafakari, unaitafakari. Biblia inasema ya kwamba yeyote atakayeisoma neno la Mungu na itafakari atakuwa mwerevu kuliko walimu wake. Kwa hivyo hapa kuna watu werevu zaidi, kwa sababu umerefuka hekima ambayo maandiko nasema haijapatwa na wafalme. Maana wafalme wanakuwa na hekima hapa duniani, madaktari wengi wanakuwa na hekima hapa duniani, lakini hawana akili na hekima inapita mwili, inapita kifo, inasonga mbele. Kwa hivyo kama umeweza kupata ufunuo mkubwa hivi ambao maprofesa wale wanasomesha a quantum physics. Unajua quantum physics? Tingiza mtu muulize kama unajua quantum physics. Yaani hiyo ni ile kufanya mahesabu ya juu ya fisia. Hayo ndiyo mahesabu inafanywa. Mtu anatengeneza ndege. Kama unatengeneza ndege, lazima uwe na utaalamu wa quantum. Hiyo ni kiwango cha juu cha ufahamu. Hiyo ndio kinafanya ndege inakuwa na takribani kilo 200, kilo 250,000. Ndege ile inakuja hapa lodwar iko na takriban kilo tani 50, tani 60. Ile iko chini iko na tani 20. Ndege ile inakuja pale.
Now, hiyo uzito ni wa hali ya juu. Lakini kwa sababu ya umaarufu wa masomo, mtu alidiscover hiyo kilo 2,000 ama tani 20 inaweza paa kama ndege iende mawinguni. Lakini hiyo hekima haiwezi kapita kaburini. Bwana asifiwe. Sasa ufahamu ya hali ya juu ni kujua mambo ambayo yaliyofichwa hata wafalme. Alafu unajikasa kidogo, unajua hii hapa Kenya. Tingiza mtu mwambie na unajikasa kidogo. Sio kukaa mbongolala sababu nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na unajikasa kidogo kwa kuwa mtu ambaye anatamani kujua. Mtu yoyote anatamani kujua ako na roho wa kufundishwa. Bwana asifiwe. Ako na roho wa kufundishwa. Ya pili, watu wanasema siku hizi anajituma. Now turudi kwa somo langu ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba naye Musa akatumwa na Mungu. Exodus chapter 1. Pale ndio tunaanzia. Alipotumwa akaambiwa, enda umwambie Farao awaachilie watu wangu waende, ndiposa wamwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Elewa, kutumikia Mungu ni ishara moja ya kuabudu. Kutumikia Mungu ni ishara moja ya kuabudu. Maandiko yanasema ya kwamba umwambie Farao aachilie wale watu ndiposa waende wakaniabudu. Kumaanisha watu ambao wamefungwa hawana uwezo wa kumwabudu Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Luka nafikiri 1:74 ya kwamba watu wangu waachiliwe waende wakamwabudu Bwana kwa utakatifu. Kwa hivyo pia mtu ambaye hajaachiliwa, ambaye ametekwa nyara, ni ngumu aishi kwa utakatifu. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, lazima waniachilie. Sema mizimu, wachawi, waganga, devil worshiper, nguvu za giza zile ukamata watu mateka. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu lazima ziniachilie. Somebody sema fire. Sema mapepo yale yalifunga watu kwetu, hakuna mtu anaweza kwenda huru. Sema Bwana Yesu, unisamee dhambi, unisamee makosa, unioshe mwili, unioshe roho, unitakase kwa damu ya Yesu Kristo.
Unioshe roho, unitakase kwa damu ya Yesu Kristo.
Sema na kwa damu ya Yesu Kristo, kila maangano watu waliweka na mashetani, na kwa hiyo angano watu wakatekwa nyara, wanakuanga mateka wa ule ukoo wa kwetu.
Kila maagano watu eleka kwa na kwa hiyo agano watu wakatekwa nyara, wanakuwa mateka
Sema kwa jina la Yesu, mimi nimeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo ninakataa umateka.
kwa jina la Yesu. Mimi nimeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo ninakataa umateka.
Sema kutoka leo ninatembea huru.
Kutoka leo ninatembea huru.
Sema kutoka leo nitamtumikia Bwana Yesu Kristo.
Kutoka leo nitamtumikia Bwana Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Now shetani anafunga watu waje basi, kwa sababu tunaona sasa watu wanafungwa. Makusudio ya watu wafungwe ni wasimwabudu Mungu. Kuna watu wanakuja kanisani, kwa mfano, let's say, let me give you an example. Kama hujasaidiwa na Mungu sana, kwa mfano, kwanza ukaanza kufunga. Wale watu, unajua kuna watu wanajua kufunga na anakataa chakula sababu amefunga, lakini kuna watu akikataa chakula haipo. Sasa kama Mungu hajakusaidia sana, alafu mulale njaa, mshinde njaa Saturday, kwa mfano tu, isitendeke kwako kwa jina la Yesu. Alafu jioni msipate chakula, alafu Jumapili huja kanisani. Utaketi pale, kazi yako ni kukula mia. Watu wakiimba inua mikono, patia Yesu makofi mazuri, unafanya hivi. Hata Mungu anajua tulilala njaa. Bwana asifiwe. Wakati wa maombi wewe huko kwa kuipanga shaparagadua ile beketunza vumba la kume na gada apo atakakakokopeta kande gosia labai hema na ya dosa via la bakanda, wewe utakuanga baba katika jina la Yesu, baba baba, kwa sababu unasikia una nguvu. Bwana asifiwe sana. Alafu mhubiri akihubiri neno, wewe usikizi neno, unauliza sasa tutakula nini? Hayopo pastor nitambua umuongelesha, atanionea huruma nigawie sadaka.
Sasa wewe balaa kusikiza neno, unapanga mchoro wa kuingia kwa ofisi ya pastor, vile utaongea na yeye akugawie sadaka. Na wewe huna sadaka, watu wakitoa sadaka uko macho sana kuangalia kama wanatoa vizuri, alafu unaangalia mchungaji alitangaza kanisa iko na matatizo yote, ndiposa in case matatizo iwe nyingi asije akanisaidia kiwango fulani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe usikizi neno la Bwana, wewe unachora. Na ujue kwamba ukitaka kuishi vizuri, kama una mafuta usikule sadaka, hata pasa akikupea kataa. Unajua wengi wenu mnapenda kula sadaka. Ukikula sadaka unaanza kupigwa na mashaitani ile upiga mapasta. Bwana asifiwe. Ndio watu wanafaa kuleta kanisani sadaka na zaka. Pastor anaweza kugawia zaka. Tithe. Hiyo anaweza kugawia kidogo. Hiyo ni tithe. Lakini sadaka hafai kugawia hata kidogo. Na pia tithe ukigaiwa ukuwe mtu number 1, uongeange kinyume ya pastor, uongeange kinyume ya kanisa, uongeange kinyume ya giving. Unajua watu wengi wanaongeanga kinyume. Hii wachungaji wametuzoea. Kazi yao ni kutuitisha pesa. Wanafikirianga tunatoanga wapi? Alafu anakuja kanisani unamuona na sadaka ndio huyo. Sasa kama wewe unaongea kinyume ya sadaka, unatoa ya nini? Kitendo unachokifanya mdomo wako unakushtaki kinyume na hicho kitendo. Haufai unene kinyume ya kitendo alafu utende ile kitendo. Ile kitendo ulionena kinyume nacho, wewe mwenyewe ulikishtaki kitendo chako na ulikifanya kile kitendo hakina nguvu, kwa sababu kwa mdomo wako ulinena kinyume na kitu unachokitenda. Ni kumaanisha uamini. Kwa hivyo hata kama utafanya haitakuletea faida. Bwana asifiwe sana. Unajua watu wengi hawako careful maisha wanayoishi. Tuko pamoja? Turudi kwa mtu aliyetegwa nyara. Sasa maandiko yanasema kitabu cha Isaya 42:22, na ambayo nisaidiwe na mtu wetu wa media, nafikiri unaweza ni projectia. Isaya 42 mstari wa 22. Labda nitakuonyesha tu aina tatu ambazo za watu wamefungwa na watu hawezi wakamwabudu Mungu. Watang'ang'ana, wakitamani kufanyia Mungu kazi watashindwa. Pasa akisema mkuje maombi, wewe unakuja unachukua mkeka, unajifanya unaomba, ushalala. Hata unaota ukiwa kwenyu. Bwana asifiwe sana. Elewa ya kwamba ni sio vizuri ukuje kesha na ukuje kuomba umelala ama umeketi kwa kitu umejifunika hivi. Ati naomba kimoyomoyo. My friend, ombea kimoyomoyo nyumbani. Ukikuja hapa ni mwisho wa kanisa mpaka wa mwisho. In the name of Jesus, kaka kakapota ilie kepando zatwa kakakapaya izalipa ruska petu imaga yagadua zava. Because watu wanaomba hivyo wanatembea na uzito. Sio watu wanakuja kesha hivi. God. Oh, God. Ukuja kesha. Hiyo ni maombi ya ushirika na hivi katikati ya wiki. Lakini kesha ni ya watu wanafuruga, maana masaa ya usiku si ya wanadamu. Ushaikutana na mnyama mkali mchana wewe? Lakini usiku, kwa sababu ndio masaa yao. Masaa ya usiku ni ya vitu ambayo imetengenezwa icomply na darkness. Kwa hivyo mtu yoyote anaomba usiku anapigana na mapowers, anapigana na nguvu za giza.
Amen. Amen.
Ufai kuanza kutembea hivi ovyo ovyo. Hata walevi ni wajanja, akitembea usiku anapiga makelele, nitagonga mtu mimi, nitawahi kuja kugonga mtu akufe. Ni uoga tu, lakini anapiga makelele ni posa in case kuna mtu alikuwa anafikiria kumshambulia aondoke barabarani. Sasa na wewe ukija kesha ni kupiga tongues. Hallelujah. Ndio maandiko yanasema ujazwa na Roho Mtakatifu. Tingisa mtu mwambie maisha ya wokovu hauwezi bila kujazwa na Roho Mtakatifu. Utakuwa mwokovu ambaye ni wa kusukumwa kama mkokoteni. Mkokoteni inanga engine. Tingisa mtu mwambie mkokoteni iko na miguu ya gari. Inaekangwa pumps. Inapitanga petrol station inawekwa pumps. Lakini yekangwi petroli maana inanga engine. Nayo iwezi ikatoka hapa iende Kitale. Na kama itaenda itachukua wiki mbili ama mwezi mzima. Lakini gari iko na engine, dakika masaa 6 8 imeingia Kitale. Na tena inabeba watu ndani. Mtu yoyote hajajazwa na Roho Mtakatifu hawezi akabeba washirika kwa kanisa.
Ati ya kwamba leo nataka kusimama kwa mwanya kwa huyu Susu. Baba anatangaza huyu Susu ameokoka, alituambia tusimame na yeye na jamii yake. Usiku wa leo nasimama mbele za Bwana katika jina la Yesu. Maandiko inasema, na Mungu akasema, ninatafuta mtu anaweza simama kwa mwanya, akakosekana. Bwana, usiku wa leo ninajitwaa, ninasimama kwa mwanya, hiyo familia iokoke. Wewe umebeba watu, umekuja kesha, sio kujiombea, sababu uko na nguvu, lakini mtu unaomba na nini kiturukana hey joko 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 hey juku hey juku hey juku hey juku hey juku akuji akuji akuji. Kwa kakona umekaa hivi kama we ni muoga, kwa kakona hivi hakuji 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 hakuji. My friend, tikisa mwenzako mwambie pokea power leo. Mwambie mtu lazima utoke hapa na nguvu. Ndio maandiko anasema Matendo ya Mitume, naye Yesu akawaambia mitume, msije mkaondoka Yerusalemu mpaka mpokee Roho Mtakatifu. Mtu yoyote anaanza safari bila Roho Mtakatifu ako kwa hatari.
Amen. Amen.
Ninakuombea leo, kama ulikuja ibada ya leo, pokea Roho Mtakatifu.
Amen. Nimepokea.
Sema amina.
Amina.
Kama amina yako ni kubwa, unapokea leo.
Amen.
Tingiza mtu mwambie, kutoka leo nabeba power.
Ninabeba power.
Tingiza mtu mwambie power.
Power.
Inua mguu sema power.
Power.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Umetupatia script yetu bwana, tunangoja.
Kitabu cha Isaya 42 kuanzia 22 nasema.
40 na Lakini hawa watu ni watu walioibiwa. Angalia, watu wengi sio maskini, lakini hawana pesa. Watu wengi si ati ni wabaya, lakini hawana maisha mazuri. Kitu gani kiliendelea? Ushawahi kutana na mtu aliibiwa? Kuna jamaa moja rafiki yangu sana, alikuwa mfanyabiashara hodari. Alikuwa anapeleka homo kule Sudan. Alikuwa anapeleka homo trailer imejaa. Akienda ile homo iko ndani ya gari, akiuza anaingiza kwa mfuko milioni zaidi ya 15. Kwa hivyo alikuwa amebebea, alikuwa mtajiri. Lakini wakati moja akaibiwa zote. Sasa mtu aliyekutana na yeye kabla akutana baada ya kuibiwa, ashindwa, bwana huyu jamaa anashindwa kununua lunch, anauliza kwani ulifanya nini? Shida ya ule mtu sio mubaya, alikutana na mwizi. Na kuna watu hapa shida yako ulikutana na mwizi. Wengine mlikutana na mwizi ukiwa mdogo, wengine mlikutana saizi ukiwa mkubwa. Wengine waliibiwa wakiwa kwa tumbo za mama yao.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana mtu aonekani leo, mtu anaonekananga kitabu.
Amen.
Nikufunulie maandiko, nasema kitabu cha Numbers number 24 verse 17. Numbers 24:17. Biblia inasema ninamuona na ni kwa mbali, sio kwa sasa. Huyu ni Balaam akiwa na Balak. Anapofanyia uganga Israeli, anasema ninamuona lakini hayuko karibu, ninamuona kwa mbali, atatokea kwa nyumba ya Yuda na atakayetokea atawapiga wana wa ghasia. Huyu jamaa alimuona Yesu. Numbers. Huyu sio mhubiri, ni mganga mganga hivi, ameona Yesu. Uliza mtu nani alikuona hata kabla hujazaliwa? Inua mkono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Vile unaomba sipendezi. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyeniona nikiwa kwa tumbo ya mama yangu na akanishughulikia akaniibia utajiri, akaniibia nyota, akaniibia nafasi yangu ya maisha.
Yeyote aliyeniona nikiwa kwa tumbo ya mamangu akanizungukia akaniibia utajiri, akaniibia nyota, akaniibia nafasi yangu ya maisha.
Sema kwa jina la Yesu, nampiga kwa moto.
Kwa jina la Yesu. Nampiga kwa moto, namfyatua kwa moto wa Roho Mtakatifu, namsambaratisha.
Sema namfyatua kwa moto wa Roho Mtakatifu, namsambaratisha. Sema kwa jina la Yesu, achilia kile ulichoiba.
Kwa jina la Yesu. Achilia kile ulichoiba, kile walichoiba nikiwa shuleni, waliiba masomo, waliiba hatima yangu.
Sema kile walichoiba nikiwa shuleni, waliiba masomo, waliiba hatima yangu. Sasa nimebaki kuhangaika, nimebaki mtupu, nimebaki kuhangaika. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, waachilia hatima.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Waachilie wale waliiba hatima yangu.
Sema wale waliiba hatima yangu, sema fire, sema fire, sema fire, Holy Ghost fire, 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 fire.
Fire, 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 fire.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inasema hawa watu, wewe tuwekee mstari bwana.
Usitoe hiyo mpaka niseme. Kama unaweza iweka pale chini basi kwa sababu ya recording yako ni sawa tu. Sio nataka Isaya. Lakini hawa watu walioibiwa na kutekwa, Bwana asifiwe. Nataka tu tuangalie leo kuibiwa tu, kutekwa tutaangalia siku moja nyingine huko mbele. Kuna aina tano: kutekwa na wamenaswa, kuna kutekwa na kuna kunaswa. Na hao watu waliotekwa na wakanaswa wamewekwa kwa mashimo. Biblia inasema ya kwamba wamewekwa kwa mashimo, wamefichwa katika magereza. Niliwaambia watu wanashikwa, unamwona mtu anatembea hapa lodwar hivi, ameachilia maziwa ya mtoto, ni mtoto wa miaka 20. Hata maziwa hajaanza kulisha watu, lakini unaona maziwa watoto tuko hapa nje, na kaskati amevaa kafuti moja. Unafikiria ni mjanja, na unafikiria sio mtu sio mbaya. Shida ni ya kwamba number 1 wamemwimbia mpaka sense. Unajua kuna kitu inaitwa sense.
Amen.
Sense ndio inafanyanga, kwa mfano ukitokea kwa boma uvae maguo. Mtoto ambaye hana sense anatokanga tu hivi. Unakaona we rudi rudi. Mtoto ambaye hana sense hata anaweza toa nguo akonjoe hapa. Umuone tu anakonjoa tu kama ni kaboi. Kanakonjoa, hey, hapa ni kwa madhabahu, kajui. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanakuwa wakubwa na hiyo sense inaibiwa.
Amen.
Unajua hata uwezo, maandiko yanasema ya kwamba na mtamkumbuka Bwana Mungu wako, yeye ndiye anapeana nguvu za kutengeneza utajiri. Kuna watu wako na nguvu nyingi za kutajirika, kuna watu wako na nguvu nyingi za kwenda mbali, lakini kile kilifanyika, hizo vitu waliibiwa.
Amen.
Ndio ukiangalia hapa kuna watu usiku unaota umetoreshwa mbio, umetoreshwa mbio. Wewe ndio hiyo Kanaani, umeenda, umeenda. Labda unaruka hapo kwa daraja, shikana na kuruka unaamuka. Unakuja unasema pastor nataka nikuone. Hey, usiku. Usiku nimeenda. Hata hapo kwa ndoto unapiga duru. Hawa watu wako hapa wakikwambia story zao. Yanakwambia wewe kwanza, wengine wananyongwa usiku. Hata anaamuka asubuhi amekwama hapa. Koo ni mbaya. Nasema habari yenu. Bwana asifiwe. Shetani alikuwa kwangu jana. Alikuwa anafanya nini na sio kazini yako? Alikuwa anafanya nini na sio jirani yako? Maandiko anasema kama mwenye nyumba angejua, angelala. Angejua nini masaa mwizi atakapokuja. Mwizi anapokuja anakuja kufanya nini? Anakuja kuiba. Nao nikufunulie funuo ya kwamba hii huduma, hii kanisa unaona hapa, sehemu ya kwanza ilipokuwa sio hapa, ilikuwa ndani ya spirit ya huyo mtu wa Mungu.
Amen.
Mahali ya kwanza kuwa sio hapa, ilikuwa kwa spirit. Kile kimetendeka ni maonyesho ya mambo yaliyokuwa ndani ya spirit na hayakuwa yameibiwa, ndiyo yanaonyesha.
Amen. Amen.
Tunaona sasa?
Amen. Amen.
Sawa na watu wengine kile unaona hapa ni ubankruptcy. Kiswahili inaitwa nini? Yaani ni ukosefu wa mambo ulimwengu wa rohoni. Hata kuna watu wanatafuta kazi na amesoma makaratasi yake inaongea Kisungu, ile Kisungu ya Britain ya Queen English. Makaratasi yake inasema kusoma kuanguka mtihani. Form 4 alishika A, A, B, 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 A, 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 A. Alipata mean score ya A minus. Akaitwa Moi University. Akaenda Moi akasoma, akatoka na distinction ama akatoka na first class honor. Lakini anasema yeye ni hustler. Sema mimi ni hustler. Mimi ni hustler. Mimi ni hustler. Kasongo must go. Badala ya kufanya kazi amekuwa kazi ya kurandaranda barabarani. Si ati ya kwamba ule mtu hana kazi. Kazi iko yake. Kile ilifanywa iliibiwa. Sasa haiko tena kwa roho ya mtu.
Amen.
Nikupe mfano. Ushaimfikiria mtu na akakupigia simu? Wakati mshaifanya hivyo? Ama akakuja kwako. Ulimfikiria alafu akamwambia, "Hai, mbona nimekufikiria?" Ni kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kujua ulimwengu wa rohoni. Kile watu wajui ni ya kwamba hawajui kuelewa.
Kuna tofauti ya kujua na kuelewa. Kwa mfano niseme nini? Kwa mfano niseme ya kwamba the Constitution of Kenya. Si mmeelewa hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Katiba ya Kenya. Swali ni unajua katiba iko inasema aje? Haujui. Lakini unajua hii vile inasema hujui. So kuna hiyo dimension ya kujua, lakini hauna uwezo wa kufahamu, ama kwa lugha nyingine hauna uwezo wa kuelewa. Maandiko nasema naye the Ethiopian eunuch akakuwa anasoma kitabu cha Isaya, anasoma akiwa kwa farasi yake akienda polepole. Maandiko nasema Roho Bwana akamchukua Filipo na akamkuta, akamuuliza, je, unakielewa unachokisoma? Akasema, nitakielewa bila mwalimu. Tingiza mtu mwambie leo mimi ni mwalimu.
Leo mimi mwalimu.
Nimekuja nikufunulie siri.
Amen.
Baada ya leo walioiba utawaendea, utawaambia waachilie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Hautakaa mtupu kwa sababu hauna, kwa sababu watu waliiba.
Amen.
Lazima udai kile ni chako.
Amen.
Anasema hawa watu wameibiwa. Nipatie John chapter 10 verse, is it 10? Ni 10 kweli? Jaribu 10. Maandiko nasema hivi ya kwamba mwizi huja kwa kuiba, kuharibu na kuua, lakini mimi nilikuja ili muwe na uzima na uzima tele. Kwa hivyo uelewe tatizo la mtu ni kwamba mwizi alikuja akaiba, akaharibu. Hata wengine wanatamani wakufe, hata labda ushaikunywa dawa ya panya ikakosa kufanikiwa, ama watu wakakukuta. Kwa nini unafikiria kukufa bure? Ni kwa sababu umeibiwa mpaka maisha. Kuna mtu unajua wachawi wanaishi sana. Unajua wachawi wakufi ovyo ovyo. Wachawi wakufi mapema, hata mkuombea ni ngumu kufa mapema. Kwa sababu wanamuua mtu, wanaiba maisha yake, wanajiekelea. Anaona anaenda kuisha, anatafuta kama mtu kadogo, anagonga chini, anachukua maisha yao kama mtu, anajiekelea. Unamkuta mchawi ameishi miaka 170 na kama mtu kazuri kama kufa miaka 30. Na unauliza kwani life is not fair? Life is not fair. Maandiko unasema tangia siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unategwa kwa nguvu, na wale wako na nguvu peke yao ndio wanauteka. Tingisa mwenzako mwambie kama una nguvu, wacha kutuimbia nyimbo za mashida hapa.
Amen.
Wacha kutuambia maisha ni mabaya. Pesa iko. Tingisa mtu mwambie pesa iko. Kama hauna usituweke kwa list. Juzi Monday nimempigia mtu mmoja nikamwambia nina jambo nataka milioni 4 hivi. Akaniambia yes, ikapatikana. Akaniambia wakati wa kitambo labda, lakini sasa. Nikamwambia bwana ngoja ngoja, usiniweke kwa list ya watu wana pesa. Ninakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana maandiko yanasema kulikuwa giza kwa kambi ya Wamisri, lakini kulikuwa na mwangaza kwa kambi ya Waisraeli.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba inzi walikuwa wametapaa kila mahali kwa kambi ya Wamisri, lakini kwa kambi ya Waisraeli kulikuwa hakuna inzi. Biblia inasema ya kwamba giza totoro ilikuwa kwa kambi ya Wamisri, kwa kambi ya Waisraeli kulijaa mwangaza.
Amen.
Unaniambia giza ya wapi? Unaniambia hakuna pesa aji? Watu wako KDU. Na ile gari wananunua sio hii ya stima ya kuchaji kama simu, ni Lexus 570. Unajua 570 cc inatoshana aje? Inatoshana na tududu tano. Hiyo engine inakunywa mafuta ya tududu tutano tukienda pamoja hivi. Ikiwa peke yake ikienda hivi inakunywa 6 liters, 6 kilometers per liter. Hiyo ni kusema kutoka hapa kwenda na kwa Mekui na kurudi imekunywa 500. Halafu unaniambia kuna pesa. Gavana anatembea na gari ngapi hapa zikimkimbiza? Sina yakangwa hewa, sinapambiwa kama mpira ya kucheza. Sisi naingia pesa, sisi kwa mafuta. Hiyo mafuta inapeanwa bure. Hapana. Elewa umaskini, tutakuja kuona jinsi ya kutekwa. Kuna watu wametekwa, alafu baada ya kutekwa wakawekewa akili duni. Na ndio ni vizuri uje expose to the correct teachings. Wache kukaanga hapo, maisha yaliharibika, Ni matatizo tu hapa, ni Mungu atusaidie. Mungu alitusaidia kitambo wakati alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo akakupa msalabani.
Amen.
Yesu alisema imekwisha, na Yesu akasema na kama vile Baba alinituma nami ninawatuma.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba nimewapea nguvu ya kukanyanga nyoka na inge.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba chochote mtakachoniuliza katika mnauliza Baba kwa jina langu atawapatia.
Amen.
Kusema msiulize, kama basi ulize, simama uliza.
Amen.
Na watu wengine nimekuambia tatizo lao ni ya kwamba kile Baba aliwapatia walikosa kukitunza kwa ukweli ukweli, kikaibiwa.
Amen.
Umetupatia scripture? Tuwekee tena, tuwekee tena, samahani hatukusoma ulipotuwekea. Tuone hapa. Mwizi anafanya kazi gani? Mwizi anafanya kazi. Hii mwivi ama ni mwizi? Hii version nani aliandika? Umtafute. Mtafute umwambie aliandika vibaya hapo. You cannot translate the thief to a mwivi. Ama wale mnajua Kiswahili, hiyo ni Kiswahili. Hata mimi Kiswahili tuelewanangi, lakini hapa ninapita mtihani. Mwizi aji ila kuiba na kuchinja na kuharibu. Kwa hivyo mahali popote mtu yoyote unaona ya kwamba vitu vyake vimeibiwa, hana. Hakuna mtu Mungu aliumba akiwa hana kitu. Mtu mmoja alienda kwa Mungu, alikuwa anaitwa Kathryn Kuhlman. Alienda kwa Mungu akamwambia kwamba Mungu, mimi sina kitu. Mungu, mimi sina kitu. Mungu, mimi sinanga kitu. Angalia huku nipea kitu. Mungu akamwambia nilikupatia myself. Mimi ndio zawadi yako. Vile alimwambia Abrahamu kifungu cha Mwanzo 19 pale 17. Alimwambia mimi nitakuwa zawadi yako ya milele. Akamwambia mimi ni zawadi yako. Nikushangaze, Kathryn Kuhlman alikuwa mhubiri ya peke yake aliyebadilisha mawazo ya dunia mzima ya kwamba mwanamke anaweza hubiri, kwa sababu kwa mikutano yake viwete walitembea bila kuwekelewa mikono, vipofu waliona, viziwi walisikia bila kuwekelewa mikono. Kathryn Kuhlman alikuwa na statement moja, I believe in miracle. Huyo ni yule mtu alimwambia Mungu nilikuja bila kitu. Tingisa mtu mwambie nini ulipewa na ukaibiwa. Watu wengine mnaota mnaendesha magari, mnaota mkiendesha magari. Ukiamka asubuhi unapata ni blanketi ulisukuma, ukiweka gia ukatupa huko chini, lakini uko ndani ya kitanda. Bwana asifiwe sana. Tingiza mtu mwambie ninabadilisha mambo leo. Sipendezwi na vile unasema. Mwambie mtu lazima kubadilike leo.
Lazima kubadilike leo.
Haitakuwa ndoto tena, itakuwa reality.
Haitakuwa ndoto tena.
Maandiko inasema tulipojiona ng'ambo ile ingine ya mto, ndiyo tulifikiria ni kama ndoto. Hatukuwa kwa ndoto, lakini yale mambo watu wanaotanga yalifanyika reality.
Amen.
Nilikuja nitangazie mtu mambo ambayo yaliyo ndani ya roho yako, yale yaliibiwa.
Amen.
Ninatuma moto wa Roho Mtakatifu kwa wezi waliokuibia, au wezi nawapiga.
Amen. Amen. Amen.
Ninasema nawapiga.
Kwa jina la Yesu.
Wezi walioiba mali yako nawapiga.
Kwa jina la Yesu.
Wezi walioiba gari yako nawapiga.
Kwa jina la Yesu.
Watu walioiba utajiri yako nawapiga.
Kwa jina la Yesu.
Waganga na wachawi walioiba kwako nawapiga kwa moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na ninaachilia utajiri wako.
Amen.
Inua mikono, pokea kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Nasema pokea kwa jina la Yesu. Mtu apatie Yesu makofi mazuri na useme amina.
Ninapokea. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani watu ni matajiri. Ndio maandiko nasema ya kwamba wacha aliye ana aseme yako nayo. Kwa nini Mungu aseme mambo opposite ya facts? Ni kwa sababu Mungu ashaita mwanzo tangia, ashaita mwisho tangia mwanzo. Maisha yako yaliandikwa kitabu. Kila unahitaji ukianza kutembea na Mungu ataanza kukuonyesha siri za maisha yako ambayo hujazitambua. Zaburi 139 mstari wa 14, 15, 16. Maandiko nasema, je, hajaandika habari zangu kwa kitabu chake? Mambo yangu hayakufichwa kwake kwa ile siku aliyoniumba. Kwa hivyo maisha yako imeandikwa. Kile inafanyika inafaa ifanyike ni ya kwamba maisha yako inafaa idhihirishwe. Na kuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Kuwe na kudhihirishwa kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Biblia inasema dunia inangojea. Kisungu kinasema ya kwamba the world is eagerly waiting for the manifestation of the sons of God.
Amen.
Yaani dunia inangoja kwa hamu kuu wewe uonekane. Yaani uanze kujionyesha.
Amen.
Tingisa mtu mwambie anza kujionyesha kutoka leo.
Anza kujionyesha kutoka leo.
Wacha kutambua wewe ni nani. Wacha kusema mimi ni yule mama anakaanga. Sema mimi ni yule mama anakujanga na V8.
Haleluya.
Amen.
Ambia watu mimi ni ule mzee anakujanga na ile gari ya green kubwa, hiyo ndio nakujanga nayo. Waambiange watu mimi ndio mwenye ile wholesale. Ukienda kama unataka kwenda Kanamu iko pale kubwa, mimi ndio mwenye wholesale. Yaani unajitambulisha, unajiintroduce na manifestation yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Musa tunamjua kama ule mzee aliyegawanya bahari ya Shamu. Musa tunamjua kama ule mzee aliomba mawe ikatoa maji.
Amen.
Musa tunamjua kama ule mtu aliyotengeneza nyoka wa shaba.
Amen.
Na watu walioumwa na nyoka wakamwangalia nyoka Musa aliyetengeneza, walipona.
Amen. Amen. Amen.
Uliza mtu tutakujua na nini?
Amen.
Sio ndera na mimi ni ule mama wa ndera ya yellow. Haleluya. Tingiza mtu mwambie tunataka kukujua kwa matendo, kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Tingiza mtu mwambie hakuna mtu empty. Empty ni mtu alikudanganya wewe una empty, haunanga kipawa. Watu walikudanganya wewe una kitu, ni uongo. Nimekuja kuambia uko na kitu.
Amen.
Biblia imeandikwa kitabu cha Proverbs chapter number 25 verse number 2. Hiyo ni Proverbs ni
Mithali.
Methali 25 mstari wa 2. Maandiko yanasema it is the glory of God to conceal matters. Yaani ni utukufu wa Mungu kuficha. Sasa ukisikiza ama jamaa wakicheza hizo vyombo, unajua wanacheza vizuri. Hebu shikeni kidogo tu usikie. Yaani shikeni tu. Bwana asifiwe. Yaani utasikia masauti tamu. Hizo masauti tamu hazitoki kwa gitaa, zinatoka ndani ya mawazo yao.
Amen.
Are you with me?
Amen.
Maana gitaa ikiwekwa pale hailii. Na wewe ukipewa hiyo gitaa utashinda hapa parara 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 parara. Ukipewa ile drum utatupigia hapa makelele. Tuko pamoja?
Amen.
Ukipewa keyboard utafikiria imepewa hongo na ule anaicheza. Ushaishika siku moja ukashindwa, mbona fulani akishika inazianga mzuri, mimi najaribu kushika inakataa, hata vidole zinakataa. Ni kwa sababu hiyo sauti inatoka imefichwa ndani yao. Hebu nguseni kitongo. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Unaona sasa? Hiyo sauti imefichwa ndani yao. Hawakuzaliwa wakijua hivyo. Na nikwambie mimi nishajaribu kujifunza gitaa. Nimejaribu siku moja. Nakwambia hii kidole, hii vidole hii inajaribu kukuja, inakuja, ninakunja, ninapata, ninaanguka. Nikijaribu kushika gitaa vile inashikangwa pale kodi. Nikishika ninachanganyikiwa mbande huu. Lakini mimi najua nipatie microphone, niletee mtu ako na mapepo, niletee mgonjwa, niletee mtu anahitaji kushauriwa.
Amen. Amen. Amen.
My God, I will manifest.
Amen.
Hey!
Amen.
Somebody shout Jesus.
Jesus.
Somebody shout fire.
Fire.
Inua mguu sema fire.
Fire.
Uliza mtu wewe ni nani? Unaweza tuambia mimi ndio nachezanga solo. Ule jamaa anachezanga solo ni mimi. Hebu tusikie solo. Tusikie solo bwana. Ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata. Ah. Sasa nilikuwa nimekupea wimbo lakini umepoteza network. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nijaribu kushika hiyo gitaa. Hata nikaomba Mungu, naomba uwezo wa kucheza gitaa. Imekataa.
Amen.
Ninatafuta mwalimu nione kama itaingia. Sababu napenda. Lakini nipatie hii.
Amen.
Ukitaka niletee mtu ako na mapepo hapa.
Amen.
Utaona akienda mzima.
Amen.
Kwa sababu ndani yangu kuna kitu iliwekwa.
Amen. Amen.
Na hiyo kitu niliitambua.
Amen.
Uliza mtu nini imewekwa ndani yako?
Nini imewekwa ndani yako? Amen.
Hapo mbeleni ilikuwa imeibiwa.
Amen.
Na ilipoibiwa shetani akikuibia lazima akufanye kitu fani. Ndio unaona wa vijana wengi wanafanyika mang'aa, anakuwa na kichwa mbaya, anataka kuvuta bangi, anataka kulea malasta zinakaa fani.
Amen. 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 Amen.
Sina shida na kulea rasta, lakini watu wengine wanalea rasta inakaa kama msitu ya mapepo.
Amen.
Unajua kuna mtu akilea rasta ni sawa saa zingine, lakini You understand?
Amen.
Sisemi usilee rasta, hakuna udhambi ya kulea rasta.
Amen.
Lakini unaweza lea rasta na wewe sio mama, wewe ni mzee, tukikuona tunashindwa, karibu tukuite mama o. Oh, tunapata sio mama o, ni Otis.
Amen.
Ah,
Amen.
Amen.
Kwa sababu you are not able to know you.
Amen.
Hayo mambo ni shetani amewekea huyo mtu.
Amen.
Hao watu naonanga wana tabia mbaya sana. Wakibadilika wanakuanga watu wakubwa sana.
Amen.
Mimi kwetu watu walikuwa wanasema, wamama wa kijiji walikuwa wanasema niko na bunduki. Tena nilikuwa natembea niko mkonde lakini nafura barabarani.
Amen.
Hey, baba hoja niona. Kakonde lakini nafura barabarani.
Amen.
Suruali nimewekea hapa hivi.
Amen.
Inaenda kama inataka kuanguka. Ni
Amen.
kofia ninakuangalilia hapa, ninakuonea 18.
Amen.
Tena ninaongeza kuvuta mguu kaswaga.
Amen.
Naweka kaswaga. My friend.
Amen.
Hakuna mtu alifikiria mimi naweza badilika.
Amen.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Shetani alijua kwetu I'm the best.
Amen.
I was the worst in the hands of Satan.
Amen.
Shetani alikuwa ameiba maisha yangu akayafanya tupu.
Amen. Amen.
Babangu alimwambia mama yangu, kutoka leo tuna watoto 5.
Amen.
Toa moja, yule anaitangwa Gabriel, toa. Sina, huyo sio mtoto wangu.
Amen.
Amen.
Na akaniita mimi akaniita. Akaniambia usijenge hapa kwa compound.
Amen.
Ukitaka kujenga na ujenge huko kwa kona huko, sitaki kesi yako.
Amen.
Kwa leo mimi ndio niko na ile nyumba kubwa.
Amen.
Hata ndugu zangu hawajajenga hiyo.
Amen.
Amen.
Ninamtabiria mtu katika jina la Yesu.
Amen.
Mahali ulikataliwa, Bwana atakusaidia, utakubalika.
Amen. Amen. Amen.